Masuala ya Kisheria ilikuwa na mkutano wake wa kwanza wa pamoja na Kamati ya Kudumu ya Seneti kuhusu Haki. Aidha, imejadiliwa kuwa kuanzia wiki ijayo itakuwa inakutaka kujadili ripoti ya NADCO ambayo iliandaliwa na Kamati ya Uwiano ya Kitaifa ya Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka.
Kamati hiyo ilifichua vikao vitaanza wiki ijayo Jumatano, huku wakitafuta kuangazia mapendekezo yaliyoibuliwa kwenye ripoti inayoongozwa na Kalonzo Musyoka wa Azimio na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah.
We've today settled on Wednesday coming week at 10 a.m. when we will start work on this, and if need be, if we need more time and if we need more consecutive days, then we can consult the House of Parliament to give us that time and more days when we can meet and conclude what we have been tasked to do. I wish to confirm to you that JLAC of the National Assembly and the corresponding JLAC of the Senate are up to the task.
NADCO wakati wa uzinduzi wa ripoti yake Novemba 26 mwaka jana ilikuwa imependekeza masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na marekebisho na kuundwa upya kwa tume ya IEBC, kuidhinishwa kikatiba kwa ofisi rasmi za kiongozi wa upinzani na waziri mkuu, kutengwa kwa fedha maalum zikiwemo zile za NGAAF, NCDF, migao ya usimamizi wa seneti na wadi, kuongezwa kwa muda uliowekwa kwa kusikiliza na kuamua kesi ya rais hadi siku 21, serikali kupunguza safari za nje kwa asilimia 50, kupunguza tozo za barabara na mafuta pamoja na kushughulikia kwa swala tatanishi la uaminifu kwa vyama vya kisiasa, miongoni mwa mapendekezo mengine.
In terms of what we'll be looking at, preliminarily we'll also be seeing whether some of the proposals by NADCO need to be processed through other avenues.
Lot of statutes, 8 of them actually as we speak, have been referred to this committee, 4 to be published by the National Assembly, 4 to be published by the Senate, and the Constitutional Amendment 1 to be published by this committee.
Kamati ya pamoja ya bunge itachunguza masuala yote kama yalivyoibuliwa katika ripoti hiyo na kutoa mapendekezo kabla ya kuwasilisha ripoti hiyo kufanyiwa marekebisho kwa spika wa bunge la kitaifa ili kufanyiwa marekebisho kikatiba kwa hoja zilizoibuliwa miongoni mwa sheria zingine kikamilifu.
We've actually not considered the proposals today. We'll be considering them in detail as we move along. So let's not preempt what we are going to consider, what our thoughts are likely to be today. But we confirm the two options are available, the parliamentary process and the referendum.
Stanley Lugaria, Look Up TV.